Wakati ushanielewa vizuri eh?
Yep.
Lakini kikubwa zaidi bana, si tuko na Sayona humu ndani eh? Tuko na Sayona na nilisala tatu, so tuko na Airtel and you already know what it is. Mimi naitwa Stewa George, ukiniita Scarface ni mpango mzima na Gasechelela Mazanda.
I'm right here.
Uko vizuri eh?
I'm good, I'm good, I'm good.
Umemsikia WAkazi? Umesikia maneno ambayo ameyazungumza?
Namsikia. Amevurugwa.
Tunayaleta hapa sasa, tunajadili kwa pamoja, au sio bana eh?
Yeah.
Yes, so you already know. Unaenda kutuma SMS kupitia 0746244255. Hiyo ndio nambari ya kutumia ujumbe wako mfupi maandishi kutuambia chochote ambacho unataka kutuambia, lakini dondoka comment yako. Tuko na WAkazi, one of the best hip hop artists kutoka Tanzania, so you already know what it is. Au vipi bana? WAkazi, mambo ni aje bro?
What up, what up, what up, what's good?
Mzuka mwingi.
Kama kawaida mzazi.
Tumefurahi sana kuwa na wewe leo bana humu ndani.
Mimi pia, mimi pia, mimi pia.
Au sio?
Yeah.
Tulikuwa na mada yetu tulikuwa tunajadili, so tukaona sio mbaya kama tukishare na wewe kwanza kabla tujaanza kupiga mastori mo, au sio?
Yeah. Yeah.
Je, kuna ulazima wote wa msanii kuwa na passport?
Passport ujue alihusiana na usanii ni ukiwa kama raia wa Tanzania una haki ya kuwa na passport.
Yeah.
Na kama unajiona una maono au una vision ya kwamba ya kuwa utaenda nje ya nchi kishughuli zako mbalimbali, na yenyewe unaruhusiwa kuwa na, unatakiwa uwe na passport, yani passport ready.
Yeah. Yeah.
Na wasanii wengi tumekuwa tunaongea kama bado mimi nataka mpeleke mziki wangu kimataifa, nataka niwe msanii international nini. Well, kuwa international ni first of all mziki wako kupatikana katika platform za kimataifa na vile vile utayari wa wewe kwenda katika hizo nchi za kimataifa either kuutangaza au kuperform ili uweze kuingiza kipato.
Yeah.
So lazima uwe uko tayari kwa ajili ya swala kama hilo hapo. Nitakupa mfano. Wakati mimi napata shavu la kwenda kuperform Big Brother, niliambiwa tu bana, tuna opportunity hii wiki ijayo, je, uko tayari kuja?
Mm.
Ningeanza kwambia sina passport si nini, wangemchagua mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikasema yeah, mimi nakuja fresh yako poa, basi tutumie passport na yako. Nikatuma tu copy of passport na jina kamili, nikaambiwa tusha book ticket ya ndege siku fulani fulani fulani, unakuja hivi hivi hivi, tutakupa hiki hiki na hiki na hiki, tuambie nyimbo gani utaperform tutumie.
Yeah.
Mchezo umeisha. So lazima uwe tayari unapokuwa unataka kwenda kwenye next level, lazima uwe uko umejiwekea mazingira ya kuwa tayari. Wanasemaga bahati nona au luck ni opportunity pamoja na preparation. Yaani kwamba maandalizi na kupata fursa au nafasi ndio inasababisha mtu aonekane kama una bahati, lakini sio bahati bali ni vitu hivyo viwili.
Mm.
Au sio?
Yeah.
I don't know. So amekujibu vizuri pia Sechelela kwa sababu ulikuwa unatembelea tembelea kwenye page yake ukaona ni moja kati ya discussion fulani ambayo ilikuwa imeendelea, si ndio bana?
Yeah.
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 Umechill sana Chicago. Mimi naita Chicago, au sio bana? Mimi nataka nijue history fupi kuhusiana na WAkazi. Nini ambacho kilimpeleka pande zile?
Yeah.
Alichili muda gani na mitikasi yake ilianzaje mpaka leo tunaona tu WAkazi ame blow up na vitu kama vile. Inawezekana kinamna moja ama nyingine kuna mtu afahamu hata WAkazi ashaaso kwenye hii game kinoma noma.
Kule nilienda kimasomo zaidi, yani kwa sababu nilikuwa na ndoto za kuwa na higher education na opportunity zaidi, sababu unajua tukiwa huku Tanzania unasikia kuhusu Marekani, unasikia kuhusu American Dream, unaitamani.
Yeah. Yeah.
Alafu kumbuka mimi nilikuwa msanii wa hip hop ambaye natamani kuwa msanii wa hip hop, napenda hip hop tayari.
Yeah.
Kwa hiyo like hip hop imeanzia Marekani, kwa hiyo unakuwa unatamani kwenda kule kuona, kufanya na vitu kama hivyo. So nikapata bahati ya kuweza kwenda kule kimasomo.
Yeah. Yeah.
So nilivyokuwa niko kule masomoni nikakutana na reality ya maisha ya kule, kwamba masomo hayaendi kirahisi kama unavyofikiria, ni gharama, na wazazi wakishindwa kukulipia inabidi ujilipie mwenyewe, na kujilipia mwenyewe sometimes unaenda shule unaacha, unarudi mtaani, unapiga piga nani, unarudi shule.
Yeah.
Kwa hata kusoma, hata kumaliza shule inakuwa inachukua muda mrefu zaidi kuliko mtu wa hapa akiingia UD mwaka wa kwanza, pili, wa tatu kamaliza, wengine wa nne kamaliza, wa tano kamaliza kama degree ya udaktari.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nikawa naishi mtaani huku nafanya kazi na malengo yaliyonipeleka naendelea kuyafanya huku nikijaribu kutafuta fursa zingine. Na nikiwa kule shuleni nikaanza kuwa nakutana na kazini, nikikutana na wasanii wakubwa wa muziki ambao walikuwa wanani inspire nikiwa Afrika.
Yeah.
Nilivyoanza kuwaona na wenyewe wakani inspire zaidi, nikarudi kujaribu kufanya muziki tena. Kwa hiyo nikaanza kuwa najiandaa kufanya muziki nikiwa kule. Kwa hiyo ni maisha, utafutaji wa maisha tu ya kawaida ndio kitu kilichonipeleka kule na kilichoniendeleza kunibakisha kule as well.
Yeah.
Na nikaanza kufanya muziki nikiwa kule kabla baadaye sije kurudi nyumbani. Takriban miaka 4 5 sasa hivi.
Si ndio?
Yeah.
Noma. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na game ya hip hop Bongo kwa sababu wewe ni moja kati ya wasanii ambao mmeipigania sana hii hip hop mpaka hapa ambapo tunapiga story na wewe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ni nini ambacho kimetokea sasa hivi hatusikii tena ngoma za hip hop za kushtua, unajua eh?
Mm.
Yani kama zamani, unajua ukisikiliza Jina Langu, ukisikiliza Bongo Dar es Salaam, ushanaelewa,
Yeah.
Yeah.
nyimbo za zamani zilikuwa zina touch sana, lakini sasa hivi unasikiliza tu hip hop, yani inakuwa tu ni hip hop, ushanaelewa, unaambiwa tu kwamba hii Hii ni hip hop bana, na hii nayo pia ni hip hop, au sio?
Yeah.
Ni kwamba tuna improve right Nas alivyotoa Hip Hop is Dead 2006 ama ni nini, kwa sababu we don't hear anything right now.
Yeah. Ujue bwana, mziki sanaa au fasihi, whatever how you call it, sanaa sasa na utamaduni una evolve kutokana na mahali na muda.
Yeah.
Unaona, ni environment uliopo na nyakati ulizopo zina determine kitu gani kitakuwa ndo utamaduni wako wa muda huo, yani sanaa yako katika utamaduni wako unaofanya, so to speak. So basically, zamani kulikuwa wasanii wote wakubwa ni wale ambao wanafanya hip hop, hawakuwa wanaoimba, lakini taratibu wanaoimba walikuwa wanaanza kuwa wanachipukia.
Yeah.
Ilikuja ikatokea hapa katikati kutokea kama mapinduzi hivi, wanaoimba wakaja wakatake over wale wanao rap. Kwa hiyo hip hop ipo, watu bado wanafanya hivi vitu, lakini sasa the most popular music imekuwa ni mziki wa kuimba na sio mziki ule wa hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma, kwa mfano unaweza kusema bwana, hatuna zile ngoma za hip hop. Hizi ngoma zipo, kuna Power, kuna Power 2, kuna Sijamoka, kuna Tinga. Unaona nyimbo ambazo zina rappers wangapi, sijui utamsikia Mkoloni, utamsikia WAkazi, utamsikia Ghetto Ambassador, Nikki Mbishi One, lakini hazipewi kipaumbele sababu sio the most popular music kwa wakati huo.
Yeah. For real.
Umeona? Kwa hiyo it's like muziki ule bado upo, lakini ni kwamba kwa sababu mambo yamebadilika, nyakati zimebadilika, inamaanisha kwamba ule haupo that popular. Alafu wale wanaofanya muziki wa hip hop pia wamebadilisha kama hivyo, hao wanaoimba wakasema kama muziki ni biashara, biashara ambayo ina involve image na branding, muonekano, you act like kama tayari umefanikiwa ili uonekane wewe ni star ili uweze kujipandishia chati. So hata watu wa hip hop wakaanza kuzingatia hivyo vitu, hizo guidance kwamba okay, inabidi ni act hivi, au muziki wangu uwe more catchy, uwe more unachezeka club, badala ya kutoa message na kuwa strictly kwenye misingi ile ya hip hop ya kwamba lazima uelimishe, uwe conscious, lazima uweze kuwa unatoa vitu ambavyo vina uwekeza zaidi kwenye fani na sio tu kuzingatia upande wa nani wa hadhira kuipa kitu ambacho kinawafurahisha na kuwaburudisha.
Yeah. Yeah. For real.
Kwa hiyo basically ni kwamba tumekuwa affected na hizo zana za kibiashara, lakini angalia nje kina Kanye West, kina Jay-Z na Nas, they can still do business at the same time wakazingatia hivi vitu ambavyo vinawasababisha hawapotezi identity yao ya kama hip hop jinsi ilivyo.
Yeah.
For real.
So kuna tatizo hilo la watu kuelewa vitu, sababu Watanzania kama unavyojua mtu anaweza kukurupuka, mwanangu, yani mpango mzima Tracy, ukicheza Tracy ndio kila kitu, kila mtu anakurupuka Tracy, Tracy.
Kila kitu eh.
Sasa hivi hapa ni ogopa video, kila mtu ogopa video. Sasa hivi hapa ni Godfather, kila mtu Godfather.
Yeah.
Kwa hiyo tuna mambo hayo. Kwa mtu akikurupuka akisema biashara, kila mtu anafikiri biashara inafanywa hivi.
Yeah.
Unaona, wakati kumbe njia za kufanya biashara ziko tofauti. Kuna biashara ile ya kwenda kupiga show, kuna biashara ambayo wewe unaweza kutengeneza mazingira ukawa unafanya biashara na makampuni ambapo ndio hela kwanza ipo.
Yeah.
Unaona, ukawa unafanya biashara na makampuni, mambo ya endorsement, unaweza kuwa unajihusisha na masuala ya kijamii kutokana na message ya muziki wako na ikakupatia kipato kuliko hata yule ambaye anategemea kwenda kujaza Maisha Club au sijui wapi Masai au kitu kama hicho.
Si ndio?
Yeah.
Talking about hip hop alafu Sechi unadondoka, au sio?
Yeah.
Tuende mbele turudi nyuma. Umepiga story kuhusiana na hip hop music, au sio?
Yeah.
Na kundi ambalo sasa hivi linaonekana linafanya vizuri kwenye ramani ya mziki wa hip hop Bongo hapa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wamezungumzia kwamba hakuna ngoma ambayo inafanya vizuri kama Wapolo, si ndio?
Yeah, yeah.
Tuzungumzie kwako, muonekana kama sio moja kati ya shabiki wa hicho ambacho amekizungumza Nikki wa Pili, right?
Yeah.
Nini ambacho kinakusababisha wewe unazungumza kitu kama hicho? Yaani kwamba katika uelewa wako wa music kutokana na industry jinsi ambavyo ilivyo ama ni nini?
Kiukweli, Wapolo ulikuwa wimbo mkubwa sana. Ni wimbo mkubwa sana, mzuri, afu ni wimbo mkubwa sana. Yaani hizo haina ubishi.
Yeah.
Hamna mtu ambaye ana mjadala na hiyo. Nilichokubaliana nacho ni kwamba eti toka Wapolo umetoka, hakuna wimbo wa hip hop ambao umefikia level ya Wapolo kwa ukubwa, kwa impact wako chochote. Kwa hiyo ange specify, anaongelea kwa kuchezwa klabu, unaona, kwa kuwa na video au kwa impact kwenye jamii, because huu wimbo tumetoka kusikiliza hapa wa Priceless ambao ni wa Nikki Mbishi featuring WAkazi, ni wimbo mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
First of all ni aina ya muziki ambayo ndio tunasema sasa hivi haizingatiwi, lakini huu wetu umezingatiwa.
Yeah.
Unaona, una views za kutosha, una video, una impact, una buzz, kila tumesababisha watu wanaanza kuzingatia tena kusikiliza mistari. Ujue haya tulikuwa tunasema tumeondoka kwenye kusikiliza mistari, wamehamia kwenye catchiness na nini na nini na ubisho na nini, lakini sisi tumesababisha watu wameanza kuzingatia tena mistari.
Yeah. Yeah.
Unapita mstari wangu wa kwanza, wana mezo na papa kaa yona, mimi na meza papa mpaka zatoka maji saa yona. Kwa hiyo it's like alafu tuko nao hapa, unaona eh?
Tuko nao tu hapa Sayona nini alafu
Shout out to Sayona eh.
Sayona.
Kwa hiyo it's like watu yani nini, huo mstari sihitaji hata kuumalizia, kila mtu anajua.
au sio? Yeah.
Yeah.
Nikienda kuperform kila mtu anajua kinachofuata ni nini. So basically tumerudisha ile essence ya muziki wa hip hop na inavyotakiwa iwe.
Yeah.
Sasa Kitu kingine ni kwamba vimetoka mwezi wa kwanza hadi huu wa sita hapa tulipofika, tumefanya effort nyingi. Mimi nimetoa album mwaka jana, mpaka mwaka huu album yangu inafanya vizuri.
Yeah.
Nikki Mbishi katoa album mwaka jana, mpaka mwaka huu album yake inafanya vizuri.
Yeah.
Na Shamsi hajatoa album ila amekuwa anatoa vidokezo, album yake inatoka mwezi huu. Kila mtu anaanza analipia album pre-order kwa ajili ya kuipata.
Yeah.
Hizo ni impact kubwa sana za kwenye industry. And then tumekuja, mimi nimefanya challenge, no, makampuni makubwa yamekuja kuelekeza kwetu, nimefanya challenge anabebwa na biti, watu 600 nao wamereply.
Yeah.
Unaona, watu 600 nao wamereply hiyo na nabebwa na biti challenge.
Nabebwa na Beat Challenge ilianzia kwako, eh?
Imeanzia kwangu. Si ni wimbo wangu nabebwa na biti.
No, it sounds good.
That's my song. Unaona, na ni makampuni yamewekeza. And then tumefanya ile sci-fi ambayo ni kubwa, yani sci-fi ambayo imesababisha kila mtu anashtuka kwamba hey, kuna wabongo wanaimba kama hivyo na mistari kiasi hichi. So it's kind of like tumefanya vitu vingi sana na minong'ono ya hip hop kutokana na sisi, vyanzo vyetu sisi vimekuwa viko juu sana kiasi kwamba huwezi kusema eti Wapolo.
Yeah. Yeah.
Hamna mtu anakumbuka Wapolo sasa hizi hapo. Watu wanaongelea Priceless, wanaongelea challenge yetu sisi, wanaongelea Nabebwa na Biti challenge, na wanaongelea kuhusu swala la marapa kwenda South Africa ambao ni yenyewe ni mchongo ambao nimeuleta mezani mimi. Kwa hiyo wasiniambie habari za Wapolo.
Haina noma.
Follow.
By the way, nataka nitulie.
Uh-huh.
Unajua ilikuwa ni moja kati ya swali ambalo niko nalo kwa wakazi, eh?
Yeah.
Yeah.
Issue ya hiyo nazungumzia hii what can I call? Sitaki kuiweka kama kwa sababu tuko na Sayona by the way, au sio?
Yeah. All day.
Yeah.
Si ni product mbili tofauti, tunaweza tukaongelea. Sayona hala to boy.
Au sio?
Yeah.
Sitaki kuengage huko. Mimi nilikuwa nazungumzia hiyo project ambayo umeianzisha right now, si ndio?
Yeah.
Kwa nini haiendi mikoani? Kwa nini imetulia tu hapa hapa Bongo na ikiwa mikoani pia kuna wasanii wakali wa hip hop?
Actually, baadhi ya washindi wanatoka mikoani, wengine wanatoka Zanzibar.
Eh?
Yeah, sababu it was a digital competition.
Yeah.
Ni Tanzania nzima inaruhusiwa kushiriki.
Yeah. Na wale washikaji ambao wenyewe mmepiga cypher, vigezo gani ambavyo vilizingatiwa kutoka kwa wasanii, kwa sababu hatuwaoni wasanii wengine wa hip hop ambao wako pale?
Actually wasanii wanaojulikana pale ni Nikki Mbishi na mimi, wale wengine watu hawajui.
For real.
Hawajui. Kwa hiyo mimi hapa nimeibua vipaji kwa sababu mimi nasikiliza watu kila siku. Nimeibua vipaji ambavyo watu hawavisikii kila siku, lakini vina uwezo kama vya hao ambao wapo kwenye mainstream basically.
For real.
So it's like always mimi naangaliaga vipaji, siangalii jina. Alafu ile ilikuwa imekaa zaidi ki international, sababu tulikuwa tunajaribu kushindana, ndio maana tumeita Battle for Africa, kwa sababu ilikuwa tumetaka kushindana na Kenya, Nigeria, South Africa, tuwaonyeshe kwamba sisi tuna kitu pia.
Mm.
Yeah.
Umenisoma? Kwa hiyo it's like ndio maana hatukwenda kufuata majina yaliyojulikana au majina ambayo yanaweza kashindwa kudeliver ile bilingual, ile ngeli na Kiswahili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikaenda kwa wale watu ambao nawaaminia kutoka TMI Nation, because it's like najua kabisa they can deliver something.
For real.
Na mara ya kwanza jue Juma tulikuwa tuko 8, sema kutokana na mambo ya kushuti na nini na ratiba za wenzetu ndio maana tumebaki watano. Mula alikuwepo, yupo Max Cortez yule kama Mwindi Mwindi, yupo Pablo Fresh like yuko Mike Tareto, nipo mimi na Nikki Mbishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila vile vile alikuwepo One Day Incredible, alikuwepo Yeyo, sema yuko shule sasa hivi South Africa, na alikuwepo Simaliki, alikuwa ana udhuru kidogo wa kifamilia.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Yeah, basically.
Sounds good.
Well. Talking about albums, unaona eh?
Yeah.
Wasanii waga wana promote sana album zao, like wana promote kwa fujo zao zote, but when it comes like wakishauza afterwards wanakuja like okay, hawasemi takwimu sahihi ya album ambao wameuza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Why is that?
Okay, it depends. Kuna watu hawasemi takwimu sahihi kutokana na kwamba anaweza akaongeza uongo aonekane ameuza zaidi. Mambo ya image na branding.
Mm. Yeah.
Mimi nashindwa kukwambia takwimu sahihi kwa sababu nauza in different forms. Nauza digitally na nauza physically. Kwamba nakupa CD ukienda sijui wapi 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 utazikuta, si ndio?
Mm.
Lakini digital vile vile mauzo unaweza kuta nikauza labda Mkito, Mdundo, iTunes, Tidal, sijui CD Baby, Amazon.
Yeah.
Hayaji yote kwa mkupuo nikakwambia nimeuza kiasi gani, unaona? Alafu na CD naweza nikapeleka kwa wakala zikawa zimeisha sijachukua hela yangu. Au hazijaisha kwa wakala ila mimi mkononi zimetoka. Kwa je, sababu zimetoka mkononi mwangu ziko kwa wakala, na do I consider kwamba zimeuzwa au hazijauzwa?
Yeah.
Yeah. Alafu na upande mwingine ni kwamba sometimes it's like I don't have to tell you nimeuza kiasi gani, kwamba kwa sababu mimi the most important thing ni muziki ufikie watu na sio kwamba nina hela kiasi gani kutokana na mauzo yangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
So inategemea sana how you have branded yourself. Me, I don't brand myself kama mtu wa kubrag kuhusu possessions and money and nini.
Yeah.
My brand is content. Nakupa content, quality content, nakupa vitu vya kufikiria introspectively, alafu wewe ndo utajudge what kind of person are you, utachagua kuni support or not.
Okay.
Yeah.
Na kwenye hiyo style, okay, talking about Nash MC, I see kwamba kwenye Instagram yako umemweka pale na you're supporting your own, ume hashtag hiyo kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na for me nimekaa nikafikiria, I'm like, okay, hii style ya uuzaji wa album yake, do you think okay, kwa sababu mtu ukifanya hivyo, labda okay, nimekutumia pesa and then labda umenitumia the music, I might send it to Stewart.
Yeah. Yeah. Huh?
Umeona? Hiyo hapo tunaweza kucopy tena hivyo hivyo na hivyo hivyo. Is it good? Is it appropriate? Wewe unavyoona wewe?
Wewe ukinunua album unakuwa na uchungu nayo.
Ehe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe hutoigawa bure.
Mhm.
Utamwambia bwana mcheki na Shenseea hata nani. By the way, hiyo njia anayofanya Nash.
Lakini wengine
Amna, nakwambia vile. Hiyo njia anayofanya Nash, mimi ndo naitumia, nikimbishi naitumia. Yaani mimi nakwambia kabisa bana, CDs zinapatikana sehemu fan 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 fan. Kama zimeisha hizo sehemu, inamaanisha sasa hivi nitakuuzia soft copy. Soft copy ambazo nitakwambia bana nitumie kiasi fulani kwenye Tigo Pesa au M-Pesa, alafu nakurushia ngoma kwenye Gmail, kwenye WhatsApp na kwenye email yako, either we transfer au Google Drive.
Unatuma. Mhm.
Alafu nakwambia vile vile, lakini kama bado unataka streaming, unaweza kaenda kwenye YouTube account yangu, nimeiweka pale full album, you can stream it. Unaweza kaenda Mkito, Mdundo, unaweza kaenda sijui Boomplay ukafanya hivyo pia. So njia ziko mbadala za kuipata ile album, lakini sasa wewe ipi ndio more personal kwako una nani? Most of the time huwezi kuzuia piracy 100%.
Yeah, privacy.
Yes. Yani watu ata old mwingine atasema ah bwana ngoja nikuonyeshe nyimbo mbili tatu, atakupa za bure.
Yeah.
So wapo ambao wanafanya hivyo, lakini most of the time mtu ambaye amelipia shilingi 12,000 ile itakuwa sentimental kwake na umma ambaye bana yeye msupport mwana, sababu mimi nimesupport.
Inauma, eh. Okay.
Sababu ujue kununua kazi za sanaa ni utamaduni. Unaona Marekani mpaka leo kuna watu wananunua kazi. Yaani inawezekana akaisnatch tu YouTube hivi akainyonya, lakini bado mtu anaenda kununua because ni utamaduni ambao umejijengea miaka na miaka.
Yeah.
Kwenda movies, baada ya kudownload, kwenda movies, kusubiri kipindi chake akirekodi kutoka kwenye Netflix, sijui nini. Yaani vitu hivyo ni utamaduni umejijengea. Kwa hiyo sisi tunajaribu kufanya ni kuleta huo utamaduni kwetu, watu wajaribu kusupport vitu vyao na kuvinunua kihalali.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona, ndio hicho kitu ambacho tunajaribu kukifanya.
That's legit.
Which we can, unajua
Yeah, we can, we can.
Definitely, definitely.
eh? Inabidi ifanyike.
Wacha hizo mambo ya kubania bania.
For real.
Yaani ngoja nikwambie, nikufanyie mahesabu machache tu hapa kidogo.
Eh.
Yeah.
Tanzania kuna watu milioni 55, si ndio? Tukifanya katika watu milioni 55, asilimia 50 ndio watu ambao watu wazima, asilimia 50 watoto, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa watu milioni 25, si ndio? Milioni 25. Katika milioni 25 tuseme asilimia 10 tu ndo wanapenda muziki kiujumla.
For real.
Asilimia 10 ya milioni 25 inakuwa milioni ngapi? Milioni 2 na laki tano.
Okay.
Katika wanaopenda muziki milioni 2 na laki tano, tufanye asilimia 10 tu wanapenda muziki wa hip hop. Milioni 2 na laki tano. Kwa hiyo tunapata laki ngapi? 250,000. Si ndio? Sasa wanaopenda hip hop 250,000, albamu ya hip hop iliyotoka moja kwa shilingi 10,000. 250,000 zidisha kwa shilingi 10,000 unapata shilingi ngapi?
Yeah. Hey, hey.
Fanya hesabu dakika. 250,000.
Mambo ya mahesabu sasa. Chap chap kidire. Twende haraka haraka.
Chap kidiri.
250,000 ukazidisha kwa shilingi 10,000.
Yeah.
Ngoja nione hapa nani yangu iko wapi.
250,000 kazidisha kwa 10,000. Inakuwa milioni 25 by the way.
Una uhakika?
200,000
250,000 uzidisha kwa shilingi 10,000.
Eh, mathematics on the table.
kwa 10,000. 250,000 ukachukua 10,000. Inakuja ngapi mzee wangu? So ongeza 04 tu pale chap.
250,000 ina 05.
Yeah.
10,000 ina 04.
Ina 04. Ukiongeza pale
Kwa hiyo ukichukua hizi 4 ukijumlisha huku 01 inakuwa milioni 2.5, si ndio?
na maana ni 9.
Zinakuwa zimebaki 3. Milioni 2.5 ukijumlisha sifuri nyingine 3 unapata shilingi ngapi?
Yeah.
Milioni 2.5.
Bilioni 2.5 inakuja bilioni 2.5.
Bilioni 2.5. Hujabadilisha maisha yako duniani. Msanii unakuwa, yani albamu yako imetoka, umebadilisha maisha,
Umebadilisha.
Yeah.
umenunua insurance ya familia yako nzima, umenunua gari, umenunua nyumba, umeanzisha biashara mbadala, unaona eh?
Yeah.
Kwa vitu vyote vinafanya, umeajiri watu wamekusaidia sasa kikazi. Next time albamu yako inakuja inakuwa ina budget kubwa kwa sababu now you have a capital ya kuweza kuji
Yeah.
Yeah.
market vizuri zaidi. So wale watu 250,000 wakageuka wakawa 500,000. You see what I'm saying, eh?
Yeah.
Yeah.
So angalia hivyo vitu ambavyo hizo variables ambazo tunazo, those maths.
Ni mathematics na kuwa smart.
Unaona? Kama tu tukipeana support na tukiwa na utamaduni wa kusapotiana. Now imagine mimi nina followers Instagram, nina followers 175,000.
For real.
Sabini, yeah.
Yeah.
170,000 na ngapi?
Yeah.
Imagine watu 170,000, tuseme 10% tu ya 170,000. Unaona, ambao inakuwa ni 17,000 sijui.
Yeah.
Wale tu 17,000 wanunue album yangu.
Waamue kusupport kwa kununua album.
Yes, like na one time ya shilingi 10,000, how much money I'm making? Au na huku, afu kumbuka Twitter I have like 150,000.
A lot of money. Au sio? Kwa unapiga huku na huku.
No.
Umepiga
Huku na huku.
Unapiga mtonyo, unapiga mtonyo
huku na huku.
You make money, man.
ni jinsi ya kuwa smart. So far album ya Kisimani, mapokeo yake imekuwaje?
Yeah. Mapokeo yake ni makubwa kwa sababu kama ninavyosema imetoka March 2018.
Yeah. Yeah.
Mpaka tunavyoongea sasa hizi inafanya vizuri. Nimezama ndio kwanza single inafanya vizuri na ndio kwanza najiandaa kushoot video.
Yeah.
Au sio?
Kwa hiyo it's like yani bado inafanya vizuri na bado kuna single kama Amka Twende haijatoka. Kuna single kama Siri ya Mafanikio ambayo siku ya uzinduzi ndio watu waliamka nayo kuliko zote. Alafu kuna single kama Kisimani yenyewe kila siku.
Yeah.
Haujatoka wimbo kama wapo. Nani?
One of the classic joint kutoka kwako, Nimezama, naikubali sana by the way.
Yeah. So basically yani mimi nashukuru kwa sababu kila siku watu wanaiongelea Kisimani na mimi naendelea kuipush sababu najua there's a lot more watu hawajasikia huko vitu, na kwa sababu unajua muziki siku hizi umekuwa zaidi una depend video.
For real, for real.
Mm.
Kwa hiyo nikianza kutoa video zaidi za album ndio watu wengine wataelewa vizuri. Maana kuna watu bado wanafikiri ni it's a joke.
Yeah. Ebana, tunapiga story mingi sana na Wakazi, of course yuko very smart, kwa hiyo anabonga zaidi. Kwa hiyo mimi nakutuliza tu kwa kuendelea kukukumbusha kwamba hivi sasa unaweza kupakua application ya Plus 255 Global Radio. Kama unatumia simu ya Android, unachotakiwa kufanya wewe ni kuingia Google Play Store, kisha unaenda kudownload application ya Plus 255 Global Radio. Cha msingi ambacho unatakiwa kufanya bana ni kufanya hivyo tu ili uwe mwanafamilia wa kudumu na kuweza kutupata kila wakati, au sio? Lakini right now big shout out sana kwa washikaji ambao mnatazama live kupitia Global Online TV, au sio? Dondoka comment yako kwa sababu sisi tutapita nayo. Tembelea peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tuko lisala tatu, tuko na Airtel, au sio? Mpaka time ya 10 kamili za jioni.
Yep.
Sayona anatupiga backup ya kutosha.
Na zile crips zetu zile.
Tunarekebisha koo fulani nini, piga mastori kibao na Wakazi, tutachana sana humu ndani leo au vipi? Afu kila kitu kitakaa fresh. Lakini before that, acha tumpige Wakazi kwanza maswali kama mawili hivi, si ndio? Eh?
Yep.
Yeah, Wakazi, mimi na imani wewe ni moja kati ya washikaji ambao umeumizwa sana na kuondoka kwa Godzilla, au sio? Eh?
Yeah.
Yaani mbali tu na ile battle ambayo mlikuwa mnafanya kurushiana maneno, lakini mwisho wa siku mlikuwa ni wana, unajua eh?
Yeah, very true.
Washikaji, sawa. Lakini point yangu nataka niihamishie kimpango huu hapa. Ilisemekanaga na Duduba alishai kuzungumza hiki kitu, sijajua alikoti wapi, lakini alizungumza kwamba wasanii wanakuwa replaced, yani akitoka msanii fulani analetewa msanii mwingine. Yani kwa mfano alitoka Ray C akafanya vizuri, ikaonekana kwamba muda wake umeisha, akaja Rachel, ushanielewa?
Mm. Yeah.
Rachel naye akafanya vizuri, ikaonekana muda wake umeisha, akaja Nandy. The same pia kwa hawa rappers, au sio? Alianza Mangwea, akaja Mangwea akatrend sana, akafanya vizuri, lakini end of the day akaletewa Godzilla. Godzilla naye akafanya vizuri, mwisho wa siku akaja akaletewa BILLNAS, right? We ni moja kati ya washikaji ambao ulikuja ukaachia diss track kwa Godzilla inaitwa ZILLNAS, si ndio? Ikiwa imechukua majina ya mwisho ya hawa wasanii, yani kwamba Godzilla ukachukua Zilla, na BILLNAS akachukua
Yeah.
Bill Nas.
Nas, ikawa ni ZILLNAS, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Ikaonekana kwamba ni moja kati ya diss track ambayo ilimuongezea zaidi stress, I don't know, mtu mzima Godzilla na vitu kama vile. Rest in peace my brother wherever he is right now, si ndio?
Yeah.
Mimi nataka tuzungumze kuhusiana na hilo. Ni kwamba uliamini kile ambacho kinazungumzwa kwamba watu wanakuwa replaced na watu fulani, ndio maana ukaamua kumwataki kwa ukweli kwamba baro ya Godzilla alioletwa bana ni BILLNAS na anakupa stress na vitu kama vile. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na hili.
Ujue, rest in peace Godzilla first of all.
Yeah.
Ujue wanasema all is fair in love and war.
Mm-hmm.
Yeah, yani ukiwa na mpenzi wako mkakorofishana, chochote atakachokirusha kwako is fair, yani kitarajie.
Yeah. Yeah.
Na vitani huwezi kusema ah, mbona natumia bunduki kubwa, tuko vitani, mimi niko kumaliza, si ndio?
Yeah.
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 So ilipofikia pale kwamba sisi tulikuwa tumeingia vitani, ilikuwa mimi ammunition yoyote, silaha yoyote mimi naitumia kwa ajili ya kumnani. Sasa nilikuwa najua hicho ni kitu ambacho kinasemwa mtaani, not really ni ukweli, lakini ni kitu ambacho kwa kinazungumzwa.
Yeah.
Kwa I knew kingemtick off wakati ule ningekitumia, ndio maana nikaamua niseme vile.
Exactly. Yeah.
Unaona, eh?
Oh.
So basically ni silaha ambayo mimi siamini hivyo kama eti alikuwa anampa stress ile nini, lakini yeye alikiruhusu kile kitu kia kichwani. Unajua hata mimi mtu anaweza akaamua kutengeneza matatizo na labda mimi na Nikki Mbishi au mimi labda na One Incredible, kikawa tatizo based on nini nitakavyokipokea, lakini nikikipuuza hakitokuwa tatizo, nikikitilia tu maanani kidogo kinaweza kikawa tatizo kweli.
Yeah. Yeah.
So basically mimi siamini huo mchakato wa kunani wa kureplace au nini, ni kwamba kila mtu anataka atoke, unaona, nafasi hazitoshi, unaona. Kwa hiyo it's kind of like wewe ukizembea na kwa kile unachokifanya au ukiwa complacent wanasemaga, unaona, ukuridhika, watu wakawa wanakuhitaji kwa kitu fulani, ukawafanyia dharau, labda wao wanajihisi kama wao ndo walikusaidia ukafika pale, ni rahisi kwa wao kumfuata mtu mwingine,
Yeah.
Yeah.
unaona, kwa sababu kwa tutafanya kazi na.
Za kubebwa mara nyingi inabidi umbebe mtu ambaye hajiwezi, mtoto.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa kwa mfano wewe ni msanii afu umekuwa mkubwa, kwa nini utarajie kubebwa wakati unaweza kutembea mwenyewe?
Mm. Yeah.
Yeah.
Isio na mine. Kwa hiyo dhana mimi waga naikataga pia.
Mm.
Kama mimi bado mchanga ndio unanibeba.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwamba BILLNAS alikuwa mchanga, amebebwa.
Mm. Mm.
Sasa hivi naye anajitegemea, anakuwa expected au anatarajiwa na yeye aweze kutembea peke yake.
Mm. Yeah.
Lakini sio kwamba it's like kila wakati mtu inabidi eti wewe ung'ang'anie, sababu kumbuka tunakuwa hatukuzi muziki, hatukuzi sanaa. Kama tunasema paka leo tungekuwa tunaongelea Juma Nature, Professor Jay na Solo Thang tu, hatutaki kusaidia wasanii wengine, kwamba eti tukiwaachia wale kwenda kuwasaidia wachanga tunaonekana tumewatupa hawa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Yeah, so tasnia yetu tu ni kwamba ecosystem haijakaa sawa,
Mm.
Yeah.
ndio maana kuja kujitegemea inakuwa ngumu.
Mm.
Lakini na vile vile uchumi hautoshi kuweza kubeba kila mtu mpaka leo.
Mm.
Ile pochi ya kangaroo haitoshi.
Yeah.
You see what I mean?
Mm.
Kwa hiyo it's like inabidi tutafute tu njia ya kusurvive hivyo hivyo, lakini tusianze kunyoshea vidole watu wengine.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ukizungumzia pia kwenye swala la ecosystem na vitu kama vile, ulikuwa ni moja kati ya washikaji ambao mlipiga kelele sana kuhusiana na swala la BASATA, jinsi ambavyo ilikuwa linafungia nyimbo.
Yeah.
Mm.
Tuliona kulikuwa na mjadala mpana sana, si ndio?
Yeah.
Juzi kati hapa Professor Jay akaliibua tena kuhusiana na swala la Cosota, ikaonekana kwamba hiyo sekta kidogo kama ilikuwa ina matatizo na inafanyiwa kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahisi kwa kiasi hiki ambacho inakwenda kufanyiwa kazi right now, wanaostahili kupata hizi haki ambazo zitakuja kutolewa baadaye labda ni hao wasanii ambao sasa hivi sheria imewakuta imebadilishwa, ama ni kuanzia kwenye mziki wa zamani?
Yeah.
Unajua kuna watu washafanya game, wengine tumeshawapoteza kwenye ramani, wengine wameshafariki na vitu kama vile.
Yeah.
Hii imekaa vipi yani kimpango wako?
Ujue kwa mfano hii mambo ya hakimiliki, mtu anaweza kwambia mimi sina hakimiliki.
Mm.
Hakimiliki unayo, lakini hivi vitu havi enforced, havitekelezwi au wewe mwenyewe uvitekeleze.
Mm. Yeah. Mm.
Sababu huwezi kusema una hakimiliki ukiambiwa wewe ndio kama umejisajili Cosota haujajisajili.
Mm.
Na kabla kujisajili Cosota inabidi uwe BASATA umesajiliwa, haujajisajili.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes sisi tunajirudisha nyuma wenyewe. Ukiulizwa kwenye chama cha wasanii upo, haupo.
Mm.
Kwa hiyo tunajirudisha nyuma wenyewe sometimes kwa kutozingatia nafasi yetu. Unajua inabidi ucheze nafasi yako afu ndio unyooshe kidole kwamba watu wengine hawajacheza nafasi zao.
Yeah.
Yeah.
Lakini sio kwamba nafasi yako wenyewe hujaicheza alafu unalalamika.
Mm.
Of course sheria inabidi zimlinde kila msanii.
Mm.
Na kwanza actually sheria inamlinda kila msanii.
Mm. Mm.
Lakini kama msanii hajajiwekea mazingira ya kufanya biashara, kumbuka Cosota, unaona, na hakimiliki inalinda haki ya msanii na kazi yake kwenye kujipatia kitu kibiashara.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukirekodi tu wimbo afu ukauweka ndani, haujaupeleka huko wapi au haujaupackage kama album au kama EP, unaona, kuuza kwa mtu yoyote, mteja wa moja kwa moja au middleman, utalalamikaje kwamba Cosota haifanyi kazi wakati hata hujajiweka na mazingira ya kufanya biashara?
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kama umetengeneza wimbo unasikiza mwenyewe home, Cosota haina deal na wewe.
Yeah. Yeah.
Cosota, Copyright Society of Tanzania, ina deal na haki ya wewe kufanya biashara,
For real. Mm.
Mm.
which means mtu akifanya biashara kinyume na wewe, kukubaliana na wewe, wewe ndio unamsue, na ndio ilivyotokea kina FA na AY.
Mm. For real.
Yeah.
Issue yao na kampuni ya simu, because it's like wale wali breach contract, wametumia kibiashara.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa kama mtu bila kwa taarifa.
Bila kuwa taarifa.
Kwa hata watu wa zamani tulichotakiwa ni kwamba hizi haki sheria zifuatiliwe.
For sure. Mm. Mm.
Alafu ikitoka filamu ya Bongo, uchukuliwe wimbo wa Marijani uweke kwenye filamu, familia ya Marijani ndio ifaidike na hela ile.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Au mimi wa Ngwea nipeni dili uweke kwenye filamu, familia ya Ngwea ipate hela.
Mm. Mm. Sasa what if kama kwa kipindi kile walikuwa hawana taarifa kuhusiana na masuala kama haya, sasa hivi imetokea issue kama hii na wanafanyia marekebisho kwa sababu imeonekana kwamba kulikuwa kuna namna fulani ilikuwa haijakaa sawa.
Au
Nini ambacho unahisi kifanyike sasa ili na wale pia nao wapate stahiki zao?
Lazima watapata, kwa sababu kwa mfano, mimi nilihusika na msiba wa Godzilla, unaona, kwa ukaribu na mama yake nilikuwa naongea naye, unaona.
Mm. For real.
Sasa yeah, so mama akatoa ruhusa kwa timu ambayo ilikuwa ina run na account za Zilla ili imalizie ile albamu ya Zilla, alafu kama kuna vitu vyote vifanyike, akatoa kabisa bana, under guidance ya hawa, hakikisheni na mmemjuza WAKAZI.
Big up for that then. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi najua, familia inajua kaka mtu anafuatilia.
Mm. Mm.
So inamaanisha estate ya Zilla bado ikipata chochote, hela inaenda kwa watu stahiki bado.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna umuhimu wa familia za hawa watu. Mpaka leo wewe huwezi kufanya wimbo, kutumia wimbo wa Remi Ongala bila kuongea na Ongala Estate ambao wapo watoto wake.
Yeah. For real. Eh.
Unaona, so basically kwamba hizo familia za wafiwa inabidi zijue hivyo vitu kwamba mtu wao as much as ameondoka mapema na vile inawezekana ameondoka katika hali duni, lakini still alikuwa ni thamani na ni lulu nchini.
Mm. Mm. Yeah.
Kama mazingira yameruhusu, bado wanaweza wakapata chochote na kikawafariji kwa muda huo, miaka na miaka kuja mbele.
Mm.
Si ndio?
All right.
Kwa hiyo ni wao kushtuka.
Mi namalizana naye afu Seche unatisha au sio?
Okay.
Acha kumbania Sechelela.
Eh? No, mi namalizia swali langu afu Seche unatisha au sio bana?
Ananibania bwana. Yeah.
Tukae kitaalamu. Sasa bana, mtoto wa Dandu ni brother ambaye tunamkumbuka, tunampenda na amefanya mambo mengi makubwa sana.
Yeah.
Moja kati ya kitu amefanya mtoto wa Dandu ni kuanzisha tuzo kubwa sana Tanzania, si ndio?
Yeah.
Lakini juzi nimesikiliza interview ya mke wake, ametoka mbele, amedondoka Bongo, akapiga interview akasema hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kumfuata either kumpa ushauri wa zile tuzo zirudi. So inaonekana kama hata yeye pia ana uhitaji labda zile tuzo zirudi. Lakini apart from that, swala la tuzo Bongo hapa limekuwa kama lina, yani unajua zile, kwa sababu tuzo ni kitu ambacho kama kikiwepo kinakuza sanaa yetu.
Yeah.
Nini kifanyike ili tuzo ziweze kurudi? Na unahisi kutokuwepo kwa tuzo pia kunasababisha game sasa hivi kama hivi inaonekana haijachangamka na vitu kama vile, na nini kifanyike kuendelea kuwaenzi watu kama hawa ambao wamefanya makubwa sana kwenye nchi yetu, hasa katika tasnia, kwa sababu tumeona juzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa amempa
Shabu Rayvanny.
Samata ni nini ile amempa kama ni mtaa ule umepewa jina la Samata, si ndio?
Yeah, Samata.
So nini kifanyike kwa wasanii hawa wa tasnia ya muziki?
Ujue first of all, kwanza hapo kweli mtoto wa Dandu ndo alianzisha tuzo? Inabidi tuulizane hilo swali kweli.
Yeah.
Au alikuwa mmoja wa watu ambao walihusika?
Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihusika.
Kwa sababu hizi story ukizisikia huku, ukisikia anasema mtu fulani ni tofauti na anavyosema fulani na fulani. Alafu sometimes tukipata story moja tunakimbia nayo bila kujua nyuma ya pazia mambo yalienda vipi.
Yeah.
All right.
Yeah, lakini sawa, anakuwa credited kama one of the people mwanzoni walikuwepo, ni kweli, na rest in peace, alifanya mapinduzi makubwa sana. Kingine ni kwamba tuzo ni muhimu sana.
Yeah.
Yaani kuonyesha kwamba tasnia imekuwa na vile vile kuweza ku appreciate muziki. Tatizo Tanzania, tuzo zina appreciate mwanamuziki badala ya ku appreciate muziki. Kuna tofauti hapo. Yaani kama tuzo kidunia nzima inatakiwa zi appreciate kazi ya wasanii, sio msanii. So which means muziki kama ni mzuri, hata kama msanii hajulikani, lazima ule wimbo upewe kipaumbele. Tatizo tuzo zetu sisi zilikuwa zinamweka mbele msanii na baadaye kuiweka sanaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya tatizo kubwa sana la tuzo Tanzania ambalo likasababisha sasa msanii fulani na mimi mkubwa nastahili kupewa tuzo. Oh, mimi mkubwa natakiwa niwe nominated, mimi natakiwa nishinde. Kwa hiyo ikawa mimi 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 mimi, ikawa inapoteza hadhi. Kumbuka maneno yalivyoanza kuwa mengi ya nani team nani team nani kuingilia mambo ya tuzo ya upigaji kura ya karibu, because it's kind of like okay, wewe unaona just because sababu wewe ni fulani ndio ushinde tuzo, mara maneno mara maneno, kwa tuzo zikawa zinapoteza credibility.
Yeah.
Tuzo ina structure ya maandalizi, alafu na vile ina mdhamini. Mdhamini anajiweka pale because anatarajia ile publicity. Lakini kama publicity ni negative, mdhamini hawezi kubaki. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya sisi kujipanga structure wise ili mdhamini aweze kujitokeza tena.
For real.
Unaona? Sasa katika uchumi hapa katikati haukuwa mzuri kihivyo kwa mdhamini kujiingiza kichwa kichwa, especially kama anapata negative publicity. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio tatizo moja kubwa sana. Structure ikoje? Je, wewe unataka useme msanii bora wa hip hop, utasemaje mashabiki ndio waseme msanii bora wa hip hop? Wakati hip hop ina misingi yake, inabidi ikae jopo linalojua misingi ya hip hop liseme nani msanii bora wa hip hop.
Mm.
For real.
Au mtunzi bora, utasemaje kipengele cha mtunzi bora kipigiwe kura na mshabiki tu yoyote?
Mm.
Just because anampenda mtu fulani atamsema huyo mtu,
Atamsema huyo.
Yeah.
unaona?
Yeah.
Au kwa sababu msichana fulani mzuri mrembo atamsema huyo, hata kama msichana ambaye sio mrembo kihivyo ndo ametunga vizuri. Kwa hiyo structure tu yenyewe ilikuwa imekaa vibaya. So kulikuwa kuna haja ya structure kukaa vizuri kabla hatujaanza kupiga kelele kurudisha tuzo, tujue inakuja katika structure gani. Unaona? And then ndo tuwashawishi hawa wawekezaji, unaona, na hawa masponsor waje waseme okay sawa, tunaweza tukarudi na structure yenu inaridhisha, because tatizo alikuwa upande mmoja, liko kwenye structure, lipo kwenye sisi wenyewe wasanii.
Yeah.
Unakuta wewe umetoa wimbo mwaka jana, tuzo inataka mtu wa mwaka huu, wewe unang'ang'ania uwekwe just because ni wewe, wakati mwaka jana nyimbo za mwaka jana zilishapitwa na wakati, mwaka huu hujatoa wimbo, unang'ang'ania kuwepo pale ili iweje?
Yeah.
Unaona? Alafu je, tunakuzaje sanaa kama tunaweka majina makubwa? Unaona, unatengeneza mazingira ya ile tuzo na ile siku ya sherehe, ufanye visa vioja, mara sijui dada nani na dada gani, mara huyu alikuwa na ex wake ndo ametoa tuzo nini, baada ya kutengeneza mazingira muziki ndo tuone. We have to honor music, we have to honor art na sanaa zote.
Yeah.
Sisi tunatengeneza mazingira ya kiki tu, na sio kila brand inataka kudili na kiki ya makampuni ya biashara.
For real.
So basically matatizo yako mengi sana kwenye tuzo. Sisi tubadilike kama wasanii, tujue cha msingi ni kipi na muziki tuhakikishe uko bora. Vile vile structure kuanzia BASATA, maana tuzo ni za BASATA.
Yeah.
Nasema za mtoto wa Dandu, lakini nachojua mimi tuzo ni za BASATA.
Mm.
Mtu yoyote akitaka kuanzisha tuzo hawezi mpaka hakikisha ameenda BASATA na hakikisha tuzo zake zina vipengele tofauti na vile vya Kili, vilivyokuwa vya Kili Tanzania Music Award.
Mm. Yeah. Mm.
So basically structure ya BASATA na atakayekuja kutengeneza jopo la kuifanya, and then ndo tuweze kuwa convince wawekezaji hizi tuzo zirudi na heshima ya mziki iwepo.
Mm.
Kama tunavyodai mziki wetu Tanzania umekuwa, basi ukue pia kwa upande huu wa tuzo.
So basically kwenye hiyo sekta ya BASATA, well, last year December, you on your Instagram page uliandika caption ya maana sana, message to BASATA na pia message to Diamond Platnumz after
Yeah. Yeah.
Yeah.
alivyokuwa ameshafunguliwa.
Yeah, yeah. Yeah.
And nilikuwa nataka kujua, naona umeongea sana kuhusu BASATA, like ukasema kwamba they don't have to kill the art, let's not kill the art. I'm quoting your words.
Yeah. Yes.
Alafu pia sasa hivi I want to know, like, wewe unavyohisi BASATA right now, are they doing the right job, like unavyoona wewe?
Ujue mi afu ujue ninavyokuwa naongeleaga BASATA naongeleaga kwa pande zote mbili. Kuna upande mwingine niko upande wao, afu kwa upande mwingine siko upande wao.
Yeah.
Mm.
Najua infrastructure, unaona miundombinu yao sio kivile.
Yeah.
Na hii niko mambo maki BASATA iko chini ya serikali.
Yeah.
Yeah.
Serikali haijawekeza asilimia kubwa kwenye BASATA. Kwa hiyo wanajitahidi kwa kile wanachoweza.
Mm. Mm.
Yeah.
Unaona, eh? Kwa hiyo nawapa.
Yeah.
Lakini sometimes ni pressure based on ya either matarajio ya jamii au perception, ningeweza nikasema mitazamo ya kwamba ukisema hiki tusi au ukifanya hiki hivi, yale mambo ambayo yako kichwani perception wise ndio yanasababisha sometimes wanafanya vitu ambavyo kiukweli si sahihi kama kweli wanataka sanaa iweze kudumu.
Mm. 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 Yeah.
Unajua katika sanaa kuna mtu anaweza kwambia, na juzi tulikuwa nabishana na watu Twitter, sio matusi, anasema sikiliza, katika jamii lazima mtu ukikasirika unaweza ukatoa neno foul language au matusi, unaona?
Yeah.
Yeah.
Lakini kisanaa unatumia tafsida kulificha hata kama ni tusi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema tusi as long as umetumia tafsida na lugha ya picha, mtu akielewa vizuri, akisikiza vizuri anajua hapa nimetukanwa.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Lakini hawezi kulijua kama ni tusi moja kwa moja. So sanaa yetu sisi inakuwa scrutinized vibaya kwamba mtu akitafsiri, yani sio kwamba akisoma hivi ni tusi, bali akishafanya tafsiri baada ya ile tafsida iliyotengenezwa bado anataka kukufungia.
Yeah. Mm. Yeah.
No, sasa that one kwa kweli mimi nilikuwa naona haiko sahihi.
Mm.
So hata kule kwao structure yao kuwe kuna kamati ambayo inaweza ikapitia hii sanaa zetu kutokana na wakati uliopo sasa hivi.
Mm. Yeah.
Unajua, kumbuka kuna kitu kilikuwa tusi mwaka 67, sasa hivi sio tusi.
Mm. Mm.
Yeah.
Umenisoma?
Mm.
Kumbuka Tanzania sasa hivi pia ni mchanganyiko wa watu mbalimbali.
Mm.
No, nani kwamba uwezi kwa mfano kuna watu wengi sasa kazi si Kiingereza. Sasa hivi kuna Watanzania hawajui Kiswahili na ni Watanzania. Beza amezaliwa Masaki, amesoma sijui Braeburn Arusha, sio ametoka hapo ameenda ST. Yaani ni Mtanzania lakini hajui Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kujua Kiswahili tu wewe ndio Mtanzania.
Mm.
Kuna Watanzania ambao wana asili ya Asia, unaona, wana asili ya Ujerumani, ya South America, wapi, wote hao ni Watanzania pia.
Mm.
So tuna mseto fulani ambao wao nao wamekuja na hizo half culture zao za sehemu zingine.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo it's like tuko kwenye mseto alafu na kuna utandawazi.
Mm.
Vyote hivi vimekuja vimetengeneza mseto fulani hivi ambao sio rahisi kuweza kusema hiki ni sawa, hiki si sawa, morally au consciously hiki ni kizuri, hiki kibaya kidhamira.
Mm.
So basically kuna haja ya kuweza kupitia hivi vitu na kujua kitu gani kweli ni tatizo, ni kosa, ni tusi, unaona kitu gani ni sahihi, kitu gani sio sahihi, ili tunapokuwa tunatoa judgment au tunapokuwa tuna penalize hizi nyimbo zinakuwa zi affect ubunifu na zi affect
Mm. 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 Mm.
Yeah.
sanaa. Kwa sababu kumbuka
And by the way, tuna wawakilishi pale, yuko Mwana FA right now.
FA yuko kwenye bodi. Sasa bodi ni tofauti kidogo na utendaji.
Mm.
Unajua kuna bodi iko nyuma, utendaji ni tofauti.
Yeah.
Sio
Kwa bado inahitajika watu.
zaidi kwenye hizo sekta ambazo zinakuwa za judgment ne.
Uh-huh.
Kwa sababu kumbuka watu wengi wanasema oh, maadili si mtoto mnamharibu.
Yeah.
Kumbuka hata mtu mzima anatakiwa asikilize, aburudike.
Yeah.
Si kwamba tunatoa muziki kwa ajili ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo familia, maadili yanaanza kwenye ngazi ya familia.
Mm.
Mfundishe malezi bora, mpeleke dini, malezi ya kidini ili aweze kwenda katika right path.
Yeah.
Lakini watu wazima sisi tuna muda wetu na sisi tunahitaji starehe zetu.
Yeah.
Kwa hiyo usipinalize kwa kigezo cha kwamba tunapoteza watoto, tunapotosha, wakati hata mtu mzima ana ruhusa ya kusikiliza muziki.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona, kumbuka na nitoaga huo mfano siku moja, kuna wimbo wa Remi Ongala ambao alikuwa anajaribu kukanya mambo ya matumizi ya ku encourage matumizi ya condom, afu wimbo ukafungiwa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mambo kwa socks.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo yani unafungaje wimbo ambao una encourage
Yeah.
Una encourage watu,
watu wajiprotect?
Yeah.
Unaona?
yeah.
Just because watu anafanya sana nani ngono. Ha? Umenisoma? Au wimbo unafungiwa, just imagine. Kwa hiyo it's like sometimes tuna misplace vipaumbele vyetu.
Yeah. Yeah.
So kwenye chama ambacho upo, hiyo Tanzanian Urban Music Association, wasanii ambao wako humo ndani,
Yeah.
Yeah.
unahisi labda wanachangia, wanasaidia hiyo chama ambayo umefanya, like are they active?
Yeah.
Yeah, wasanii wako, sio kila mtu yuko active, lakini wasanii, mimi mwenyewe hapa nisiwe muongo, mwezi na nusu sijawa active kidogo. Kuna mambo yetu yaliendelea kidogo, nikawa niko busy kidogo na mambo pembeni. So it's like watu wako active na kuna uongozi.
Yeah.
Uongozi unajituma, kina Witness, kina Brighton, nani, vikao vinakaa, unaona.
Vikao.
So sometimes tunakuwa tunakwama kwenye baadhi ya mambo. Kwa sababu kumbuka kuna kuendesha chama, inabidi wanachama wanalipia ada, watu hawalipii zile ada. Unaona, mwenyewe sijalipia mwaka huu. Kwa yeah, it's just being honest. So it's kind of like, yani, kwa sababu mtu mwingine alipii, either anaona sioni umuhimu wa chama kinafanya nini.
Yeah.
Ni muhimu chama, lakini mtu mwingine anasema mbona chama hakitusaidii chochote.
Yeah. For real.
Well, ukikilipia, kwa sababu kuna inatokea misiba nini nini, chama kinakuwa kiko mstari wa mbele, kinahusika, tukikaa vikao, kuna vitu vya matumizi yanafanyikaga, so kinasaidia. Na vile vile serikali inatutambua sisi kama chama tunavyopitia BASATA, wizarani na wapi, na information zikitoka huko.
Yeah.
Sasa tatizo siku hizi kuna ujanja ujanja mwingi, mara unasikia sijui huyu sijui Steve Nyerere kakurupuka, oh, msanii mzalendo, sijui nini. Kwa hiyo information haziji kwetu directly, zinapitia huko. Kwa hiyo kama hujuani naye au upo kwenye mtandao wake, na maanisha nyinyi hampati information za vitu ambavyo maybe serikali inataka kuwapa, kuwasaidia. Kwa sababu mtu unako discourage, bwana, kama mambo yenyewe ya chama yenyewe hatupewe heshima na ustahili, unashangaa sijui watu wameenda kuambiwa kuna vitu gani vimepitia si kwa bwana nani Mwala.
Yeah.
Basi unaona, basi ngoja sisi tuendelee na mishe zetu, kwa sababu sasa kuna mambo yamekwisha kuwa mengi na muda hautoshi.
Sio. Bana, shout out sana. Sasa tumepiga story nyingi sana na bado tunapiga story. So nataka kwanza tupate break au vipi eh? Alafu turudi kwenye michano sasa kwa sababu
Yeah, the part I was waiting for, the freestyle.
WAKAZI yuko na terabyte ya mistari hapo kichwani, au sio?
Eh? Yeah.
Lakini yeah.
Naomba tu.
Unaomba nini?
Naomba tu iwe ifike your time because I've been waiting for it.
Au sio? Haina noma, lakini mimi nazidi kukukumbusha kama unatumia simu ya Android, nenda kwenye Google Play Store, download application ya Plus 255 Global Radio kwa sababu ni mchongo ambao uko town right now na tumeingia huko sasa kwenye utandawazi. Yani simu yako tu ya mkononi mwako inakupa nafasi ya kuweza kusikiliza mahojiano kama haya yanaendelea na WAKAZI na vitu kama vile na vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa hapa kupitia Plus 255 Global Radio. So pakua hiyo application ya Plus 255 Global Radio, moja kati ya wanafamilia wa kudumu kabisa kuweza kutupata kila wakati. Lakini vile vile bana, tuko na Airtel, au sio? Mpaka time ya 10 kamili za jioni. Big shout out sana kwa Sayona, wanaendelea kutupa backup ya kutosha mpaka time ya 10 kamili za jioni. So tunapata break alafu tunarudi na WAKAZI. Michano inaendelea na mastori kibao, so don't go nowhere cause this is how we do it. Ama ni aje ni aje Seche?
Ah, poa poa kente kente.
Hapana, unaota shoga yako.
Ladies and gentlemen.
Kwamba sisi tulioko huku tunapigwa, sio?
Eh, ndo hivyo.
Acha.
Sasa unabisha nini? Eh? Kila anaitumia Airtel anatamba kwa kupiga simu mitandao yote kwa shilingi 1 tu kwa sekunde. Haina kuangalia namba, we unapiga tu.
Eh bana, na mimi ngoja nitafute line ya Airtel nitambe.
Si ndoto wala miujiza. Airtel inakupa uhuru wa kutamba mitandao yote na kujiachia na muda wako wa maongezi kwa shilingi 1 tu kwa sekunde. Piga mtandao wowote bila kuangalia wala kuhofia. Ni shilingi 1 tu kwa sekunde. Hii ni ya kwanza kutoka Airtel. Hamia leo kwenye unafuu na uhakika.
Airtel, the smartphone network.
The smartphone network. Ladies and gentlemen, we back in the building right now with WAKAZI.
Yeah, the time I was waiting for.
Swaga Bovu. Hivi unajua AKA ya WAKAZI nyingine?
Sogabo.
Anaitwa Thug Living.
Oh, that living. So you're that living, huh?
Thug living. Thug living, the last genius. TLG, TLG ndo nilikuwa naitwaga hivyo zamani sana.
Yeah, au sio? I don't know. So WAKAZI bana, sisi tunataka utuanzie kwanza na verse ya Torati kwanza, alafu tunapiga ma freestyle hapa, tunapiga mabazi ya kutosha. You ready?
He's always ready.
Eh?
That's his answer. He's always ready.
I was born ready. I was already on fish and spaghetti.
He's ready.
Let's go right now.
I like what I see.
WAKAZI Swag Above. Bongo 255. Global Radio. Here we go.
Chichiga.
Yo. Uh-huh. Ngoja kidogo. Yeah.
Anashushia na Sayona.
Piga juisi, piga juisi.
Yo, listen.
Yeah.
Nimezaliwa na wazazi but the streets raised me.
Yeah.
Nimezaliwa na kipaji but the street made me crazy.
And yet still incredibly stupid. Come here and yeah, I'ma show you how to do this.
I'ma show you how to do this.
See, I'm a street star. I don't only bang on Twitter.
Twitter.
Even the speaker drop bass mids and Twitter.
Yeah.
Usilinge unapopita kwenye vilinge vya freestyle.
Kwenye vilinge vya freestyle.
Drop the new ish. That is me, bruh.
That's me, bro.
Rule number one, you should stop snitching.
Jin.
Wote kimya, hata ukiojiwa na polisi ya nini umbea wakati mitaa inaongea.
Kama na polisi. You know, hey, hey.
Number two, always rep mitaa unatokea.
Unatokea.
Hustle hard, hela zote ni halali.
Ni halali.
Mdomo wako ndo takao kulisha kadalali na wakilisha mitaa ya Ukonga, staki shari, that's it.
Kadalali na wakilisha. Stack shari.
Duli chindo na ngosha hii utorati na ni hatari na flow bila daftari WAKAZI.
Hitarati.
Na hapa leo jioni nitakula futari mara ya mwisho, sababu Ramadhani ndo imekwisha.
Hey. Hey.
WAKAZI swaga bovu na tisha na wadatisha na
Hey.
Hey.
freestyle zinazotoka kwenye hiki kichwa. Mapenzi sina, hivyo ndo hivyo ninavyo vina. Jina langu jingine Thug Living, I be living like a thug from day one. WAKAZI swaga bovu, na leo nimevaa miwani
Hey.
Hey.
na nawakilisha na tisha na
Hey. Hey. Hey.
Sayona, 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 Sayona.
naonesha haya mambo. Yeah, hapa leo nilikuwa nina homa na tayari nimepona, na juisi ninayokunywa ya pera ni ya Sayona.
Hey.
WAKAZI swaga bovu, unaweza ona hapa nina black hat
Hey.
Yay.
kichwani, namna gani inaonyesha jinsi gani mimi navyoghani mistari yangu katika fani number 1.
Hey. Ah.
Yeah, kipofu hata bila miwani, ndio hapa nafanya mambo ambayo kwako ni kama haba.
Hey.
Yeah, natisha kila style ninayo kama kahaba. WAKAZI swaga bovu na vina zaidi ya 7 na roho kama 7, kama roho 7.
Global Radio, Global Radio.
Niko Global Radio, WAKAZI swaga bovu, here we go all over your stereo. Na mnajua jinsi gani nawakilisha na freestyle na kichwa na tisha, na hapa mimi nina hakika mnajua naponisikia uko mlipo, iwe jangwa haunyika.
Hey. Hey.
WAKAZI saa mbovu inafahamika, na nimevaa saa mbovu hiyo mnalazimika, haina betri.
Hey. Ah.
WAKAZI swaga bovu, unajua hebu ni cheki navyo freestyle na hizi beti zisizoisha zisizokauka kama juisi ya Sayona ya pera ninayoinywa mpera mpera, na hapa mimi najua tia ni msela.
Hey. Come on. Uh-huh. Wapolo, Wapolo.
Yeah. Wapolo ni wimbo wa weusi, ila ndo hapo mimi nawaacha uchi kwa mistari, kwa sababu inavyowapa mimi ni priceless. WAKAZI swaga bovu, unajua hii ni kama kesi, ni dozi nayowapa na sio nyepesi, ni nzito, yani kabwe wakabwe. Unajua mimi sio kama Jimmy Kabwe, sitangazi, ila ndo hivyo naweza tangazia vita. Yoyote anayekuja kwangu anayejipitisha mbele yangu nampa mistari ya kijeshi.
Where?
WAKAZI swaga bovu, hii ni kesi mepesi na kunya vitu navyotaka. Unataka neno gani jingine mimi niweze kulichana kuliwapa? Ni kama paka pia panya, sumu ya panya ni wimbo wangu, microphone iko mbele.
Microphone.
WAKAZI swaga bovu nishakaa mbele, ila hii mic sio ya rodi. WAKAZI swaga bovu, unajua mi kama panya rodi navopita,
Kamera, kamera.
Hey.
kamera nayo ni ya Kanoni, hapana hii sijui ni Panasonic. WAKAZI swaga bovu, mimi nacheza game unaweza sema Sonic ama Mario
Ah.
Hey.
ama Luigi Mortal Kombat. WAKAZI swaga bovu mimi na wakomba na nakomba mboga pia.
Hey.
WAKAZI swaga bovu nimenuia kuwa namba 1.
DJ Ashley, DJ Ashley, DJ Ashley.
DJ Ashley kanipa biti moja ya kitaratibu. WAKAZI swaga bovu cheki ninavyowatibu
Hey.
Yeah.
wagonjwa wa hip hop. WAKAZI swaga bovu, hii style ya kurapu ni tofauti na mliozoea kila siku. WAKAZI swaga bovu, mimi ni kama kijukuu, yani napendwa na kila mtu, yani unajua nayofanya, najua natapanya mambo haya yangu kwenye njia tazapanya,
Yeah.
Hey.
fanya yale yote. WAKAZI swaga bovu, yani kesi siku zote, kabadilisha biti nami niko fiti, naonesha jinsi gani vyumba kwenye muziki.
Hey.
Hey, bana, big time sana. WAKAZI Swaga Baba in the building.
Jia. Oi oi.
Anaitwa Thug Living, ladies and gentlemen.
Oh yeah, that was dope.
You already know what it is. Au sio? Dakika 26, time imekimbia kinoma yani, au sio?
That was dope.
Yo yo yo.
Yeah.
Yo, so WAKAZI, mimi nilikuwa nataka nijue sasa hivi watu wanazungumza game ya Bongo, WCB wanafanya vizuri sana, si ndio?
Oi, niambie.
Ni kitu gani ambacho kitanisababisha mimi nisisikilize kama shabiki, nisisikilize nyimbo hizi za WCB, nije ni concentrate na mziki wa hip hop wa Bongo sasa hivi? Kitu gani ambacho kinanivutia mimi kusikiliza mziki wa hip hop?
Ujue mimi ni advocate wa mziki mzuri.
Yeah.
Unaona kama WCB wanatoa mziki mzuri, endelea kusikiza pia.
Mm.
Wanasema the sky is big enough for all the stars to shine. Yani kwamba anga ni kubwa vya kutosha kwa nyota zote kung'ara.
Yeah.
Yeah.
Sasa acha WCB wang'ae kwa wanachokifanya, ila ukitaka taste tofauti unaweza ukahamia kwa huku tunachokifanya sisi hip hop. Unaona, na hata kwenye hip hop na kuna vipengele, kuna watu wanafanya trap, kuna watu wanafanya kwa Kiswahili, kuna watu wanafanya Kiingereza na Kiswahili kama Tema Nation. So basically it's like kila mtu akifanya kitu kizuri Lazima aweze kuna nini. Changamoto tu ipo kwa wengine kama hao WCB unavyosema wanafanya vizuri. Je, watu wajifunze kutoka kwao kwamba okay, wanafanya vizuri kutoka na nini? Wamejua soko lao, wamejimarket vipi, ili unaweza mtu ukajifunza uka learn marketing strategy kutoka kwao na wewe ukaonekana kama wanavyoonekana wao pia, sio mbaya.
Hivi, by the way, kuna siku we were doing about MCs and rappers.
Yeah.
Yeah.
So I want to know personally difference between an MC and a rapper.
Ah, okay. Basically it's the same thing, lakini MC ni yule ambaye mziki anaofanya au kazi yake anayoifanya is beyond just kurap. Unaona ni kwamba ina positivity, ina consciousness. Unaona kwamba sio tu anabwabaja kwa sababu anataka kupata hela tu, lakini ni kwamba mziki wake uiguse jamii, move the crowd, unaona.
Yeah.
And then kuna swala la technical. Unajua unaweza ukarap kikawaida tu straight talk, lakini it's like, are you technical enough? Are you lyrical? Lyricism una apply, kwa sababu kumbuka mziki wako unahitaji kuwa na maudhui na unahitaji kuwa na fani.
Yeah.
Fani ndio ile kwamba ufundi wa sanaa.
Yeah.
So basically an MC has to have hivyo vitu vyote na vile vile impact na jamii yake na relatability ya jamii yake pia. So basically that's the difference. Now of course wanasemaga MC you have to move the crowd, na moving the crowd ina involve vile kama vitu kama hivyo ku freestyle,
Yeah.
Yeah.
unaona, na kuongea vitu ambavyo viko relevant na nini. So it's essentially the same thing, lakini an MC goes beyond just being rapping.
For real, for real, for real.
Talking about freestyle, even lazima kwamba all my rappers should freestyle. Wengine sasa hawajui ku freestyle.
No, wengine hawajui. Yani, tunaweza tukatumia analogy ya soka.
Yeah.
Unaweza ukajua kucheza mpira formally, umefundishwa kila kitu unafanya sawa, usiujue mambo ya mavienga vienga
Yeah.
Yeah.
haya ya kina Neymar.
Eh.
Kwa hiyo it's like unaweza usiyajue na bado ukafanikiwa vizuri tu kwenye mpira. So basically ukiwa nacho kile ni extra nani, ni extra talent.
Yeah.
Yani kama kujua kupiga danadana.
Oh yeah.
Unaweza ukafunga goli bila danadana, lakini unaweza ukapiga danadana ukabetua afu kichwa goli pia.
Yeah.
Kwa hiyo it's like kama hauna sawa, ukiwa nayo it's even better.
Oh yeah.
Au sio?
Yeah.
WAkazi tumezungumza kazi, tumezungumza maisha hapa, tumezungumza music in deep na vitu kama vile. Lakini ye kusikia WAkazi labda anamdate mtu fulani, unajua zile
Lakini akaongelea hiyo point ya relationship in a way ameitwist kwamba kazi na relationship.
mazee.
Hata mimi nilikuwa naanza kuliuliza, eh? What's the story behind that, by the way?
Msikie anavyocheka sasa.
Nimeona hiyo ama anacheka like, chilling like, okay, you guys.
Eh?
Uh-huh.
WAkazi, what's happening?
Umesemaje?
Yani mahusiano yako mbona hujapenda sana yawe kwenye social media, which is good au bad kwako, I don't know, lakini hatujasikia chochote kuhusiana na WAkazi bana.
Yeah. Ujue kama nilivyosema, it's like sometimes unaamua kujibrand the same way. Wewe unajua kuhusu Joh Makini na wapenzi wake?
Yeah.
You don't know.
Inawezekana mimi nikawa najua mimi si njia moja.
Na kwa sababu unajua anapokaa.
Yeah. Arusha huko.
Sasa okay sawa, lakini kikawaida watu wa kawaida hawajui.
Hawajui.
Umenisoma eh?
For real.
Kabla watu kumuona Mama Zuri walikuwa wanajua vitu vinavyoendelea kuhusu Nick. Unaona? Mpaka Nick akaamua bana, maana huyu ndo mama yenu.
Kwa are you guys copying each other lifestyles or what?
Yeah.
No, we're not copying. Yani kila mtu ana nani zake, ana njia zake ambazo anaamua kwamba okay, me I want my life to be private, I want my life to be public, au this element ya my life itakuwa public, au sio kwamba naificha, bali ni kwamba si, unajua kuna kuficha na
Yeah.
Yeah.
kuna kutoitangaza tu. Yani kwamba sijaamua tu unani kwa wewe ukinikamata, umeweza ukanikamata fresh, niko sijifichi, lakini tu wewe hujakutana na mimi.
Yeah.
Da kubwa.
All right.
Da.
Kuna collaboration yoyote ambayo tunatarajia kutoka kwa WAkazi, yani ya international artist?
Yeah. Unajua mimi nimeanza kufanya collab za international artists zamani sana, unaona, lakini hapa katikati nili make conscious decision ya kusema kwamba nijaribu kupush muziki wangu locally.
Yeah.
Unajua kwa mfano hivyo kipindi kile naenda Big Brother, watu wengine oh Mkenya, watu hawajui ni mimi Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapa nitaacha kudili na mambo haya ma international nini, nitajili na local.
Yeah.
Nitahakikisha na releases zangu zote ni local na nini na vitu vyangu local. Lakini I've maintained relationships na wasanii wa kimataifa na wimbo Malawi, Kenya, unaona collab za Kenya, collab za South Africa.
Yeah.
Mwaka jana yenyewe nimefanya collab na Marekani na Nigeria. So sema sio wasanii wale ambao ni popular sana ambao wabongo wanatarajia au muda wote, hey bana collab na fulani, unaona, kwa sababu ujue mi si believe in collab kiukweli.
Yeah.
Hata ukiangalia hata local yenyewe sifanyi hata ndani hapa wasanii wakubwa sijafanya nao kazi kabisa. Ingawa kuna baadhi sasa hivi nitakuwa nafanya nao, lakini it's like nilikuwa sijafanya nao sababu nilikuwa naamini kwenye kusimama mimi kama mimi ili niweze kutoka, unaona, niweze kukubalika kwa ninachokitoa mimi, alafu then collab zinakuja because kwamba bana hapa we could create something bigger than me, bigger than you. Unaona, mara nyingi ukimfuata msanii mkubwa afu ukamwomba collab, it's like anajua kabisa unataka kumtumia yeye Utoke au nini. Ah, mimi nataka nikija kuna mutual respect and then there is chemistry and then there is a goal tunajaribu kuangalia.
Yeah.
Yani kabla hata tujarekodi ile wimbo tunajua kabisa hapa tukiingia ofisi fulani pale apindui mtu na issue kama hizo. But I have a lot of collaborations on the way. Na hapa currently we are working on an album. Natengeneza album moja hivi ya compilation ambayo ina wasanii wengi locally, wanaojulikana na wasiojulikana. Inaitwa 25 Fly. Unajua Kenya wanasemaga 25 Flow.
Oh, 25. Oh
But
For real.
yeah.
sasa sisi tuna 25 Fly kwa sababu ya 255. So it's going to be a dope album, ina rap na singing humo ndani, yani noma noma, kuna watu wengi sana.
Yeah. Alafu hivyo unajuaga kuhusu wabongobongo English, by the way.
Yeah.
I'm talking about English right now.
Yeah.
So nilikuwa nataka kujua English, is it the bridge ya kupata nafasi kufanya nje ya mpaka maybe or kupata airtime, kwa sababu wabongobongo wengi wanashindwa kupata airtime nzuri na kupea nafasi ya kufanya nje.
International.
Do you think it's a bridge au ina mchango gani?
Kiingereza kina nafasi because mtu ukiongea kwa Kiingereza globally unasikika au unaeleweka haraka zaidi. Lakini si kwamba ndio njia pekee ya kufanya vizuri internationally because kama una kitu cha utofauti, sababu watu wa international world wanatafuta kitu cha utofauti, washasikia kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Wamarekani washasikia kila kitu. Unaona? So wa Jamaica rhythm zote washazisikia. Je, what do you have extra to bring to the table?
Yeah.
So kama una kitu cha bring to the table, hata kama unaongea Kinyakyusa, hata kama Kihehe Kamwene,
Hey.
Yeah.
watakufuata na mtafanya. Unaona? So basically Kiingereza kinarahisisha, lakini kama unaongea lugha ambayo sioelewa, hawataelewa mapema, lakini wakisikiliza, wakikubaliana na wewe, watakupa hiyo nani. Lakini kama wakisikia ni mieyusho, baada ya kutafsiriwa wataona, ah, huu mieyusho. Lakini kama una Kiingereza lakini bado hawatoi quality, watasikiliza tu moja moja, wataelewa mapema, lakini kama hawaoni anything special, they won't even deal with you neither.
Yeah.
For real.
So kuna umuhimu wa Kiingereza, kina nafasi yake, lakini not necessarily because Fally Ipupa haongei Kiingereza kihivyo, he's an international artist.
Na haongei kabisa.
Yeah, basically.
E bana, WAkazi ameanzisha tuzo zake, au sio eh? Na category ya hip hop yuko Joh Makini, Nay wa Mitego, Dudu Baya, Nikki wa Pili pamoja na Kala Jeremiah.
Oh, konki.
Ingeenda kwa nani?
Inategemea, yani kama wote wametoa kazi mwaka huo, yani wote wametoa kazi huo mwaka na naenda kwa nani? Sasa it depends na nani amenini.
Sasa hivi yani hamna kazi, hamna nini, unafahamu hao wasanii na tayari ngoma zao unazijua.
Sasa hapo hiyo itakuwa kidogo ngumu, itakuwa ngumu kusema hivyo sababu wote nakubali. Nay, I wouldn't put Nay on hip hop per se, even though anafanyaga nyimbo za rap, lakini I wouldn't put him on hiyo category Nay, even though namheshimu sana vitu anavyofanya Nay wa Mitego, lakini sio kwa nini namheshimu?
Yeah. Ni kwa sababu gani?
No, kwa sababu gani umeweka kwenye hip hop?
Ni kwa sababu gani utamweka kwenye category?
Somo kuna hip hop. Mziki wake yani umekuwa sio hip hop really. Unaona, misingi the way anavyofanya is more of a afro pop anafanya, ingaji kama anafoka, lakini I wouldn't put him there. Ila actually katika watu ambao nawaheshimu sana, yeye ni mmoja because amestick na lane yake. Unajua sometimes unachagua kitu kimoja unakufa nacho. Ametengeneza lane, ameamua kufa nayo hiyo hiyo. Alafu anafanya tour, ni number one touring artist Tanzania.
Yeah.
Na mimi I aspire to be something like that.
Au sio?
So yani I look at him na kuinspire.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa WAkazi?
Kitu ambacho hamkijui kwamba hapa wakati nakuja hapa nimepata ajali ya boda boda.
Yeah.
Ah, hapo tunaijua hiyo, tushaijua.
Ah, no, no, no.
Nimesema mwanzoni.
Acha kutuzingua bana.
Eh,
Kweli?
Hiyo umesema mwanzoni.
Sina kumbuka. Unaona hii hapa nimeshanika hapa nimechubuka.
tulisikia hiyo.
Ah, au ni ajali ya kina Nandy?
Hapana, ile sio. By the way, nawapa pole sana na hope they get a nice show.
No, by the way, wamethibitisha kwamba yeah, kwamba ilikuwa sio ajali yao, ni gari ya nyuma ndio imepata ajali.
No, by the way, we talked to Ice Boy. Na amesema sio yao.
Sio kwamba gari ya nyuma ndio ilikuwa na watu wao.
No, kasema ni Costa ya nyuma.
Ah ah. Ni yani Costa ya nyuma ilikuwa ina watu tofauti na wao. Yani wao wameshuka kwenye gari yao wakawasaidia majeruhi wa gari ya nyuma.
Mbona sijaelewa? Maana mimi nilivyosikia gari ya nyuma ilikuwa imebeba viongozi na ilikuwa imebeba wapiga vyombo.
Ambayo ndio
Ndio imepata matatizo. Yaani ya wasanii ni ya mbele, lakini wale ya wanaopiga bendi, sababu nakumbuka hata sisi tukifanyaga tour mara nyingi wapiga vyombo, madensa ndio wanakuwa kwenye gari tofauti na wasanii, wasanii wana gari tofauti.
Yeah.
So me that's what I heard, na wamerudi da. Unaona? Kwa kama bakawa bwana, kama ni hivyo mambo ya kiki sasa yatakuwa matatizo.
It's a crazy thing. Yani, Dudu Baya kai comment hiyo. By the way, let's talk about your captions.
Tarara boy.
Mungu wangu, unajua unakuwaga na captions za maana. Like ukiangalia IG ya WAkazi, you're like, okay, you're really spitting it out. Hii ndio sehemu ambayo unatoa hisia zako, like, do you feel comfortable right there ukiwa unashika pale Instagram yako, you're like,
Let me talk to these people.
yeah, yani, hebu tell me about it.
Actually,
Sababu naangalia mpaka nikamwambia Stewart, WAkazi.
Hey, let me talk to these people.
Yani caption ni ya maana. Unakumbuka nilikuwa nakwambia?
You told me yesterday, by the way.
I told you, man.
Yeah, for real.
I like to be, sitaki kuwa msanii ambaye Yani nataka nitengeneze tu hela nipite hivi. I want to be something ambacho kweli kuna jamii impact, kuna jamii yangu na ionekane kwa namna moja au nyingine, yani zaidi ya namna moja.
Yeah.
So basically chochote ninachokifahamu nataka nijifunze, niwafundishe watu. Inbox watu, msanii anatokea anakuambia bro nisaidie, huyu huku, huyu anakupigia simu mjui, amekuchukua tu simu yako na kucheki. Kwa sometimes I'm okay, ngoja nione naweka mafunzo haya au mambo haya kwenye wall hapa, kila mtu ambaye aje ayasome. Sababu naambia sometimes mimi nitakusaidia wewe kwa wewe kujifunza kwa kufuata mienendo yangu.
Yeah.
Yeah.
Na kufuata mienendo yangu utakuwa unaangalia nimeposti nini. Ukienda kuangalia nimeposti nini unakuta nimetoa madini ambayo yatakusaidia wewe ujiendeleze. So basically hivyo ni vitu ambavyo najifunza. Alafu nilikuwa na vivyo na gauge na nataka nianzishe kipindi, no vipindi ambavyo nakuwa na siangalii tu hapa mwanzo, naangalia okay beyond me ku rap, maybe naweza nikawa kuna entertainment kwa njia nyingine ya kuanzisha vipindi vya television, vya
Yeah.
Yeah.
web na nini, unaona. So I was like okay, podcast, kwa ngoja nianze kuandaa mazingira ya watu kuwa waniaminia kama mimi ni the correct source of information for
Yeah.
Yeah.
them, unaona.
Yeah.
So ndo waga nakuwa natengeneza hivyo. Ila hisia, nadhani hisia waga nazitoaga zaidi Twitter kuliko Instagram. Instagram naongelea kwa urefu ili mtu you can pick my brain and see where I am.
Yeah.
Lakini hisia sometimes nakuwa naziwekaga kule upande wa Twitter as well.
Wa Twitter.
Yeah.
Cause bote ingawa huku sababu nikaja nikajua Twitter watu wengi wanajua Kiingereza zaidi kuliko washabiki wa Instagram. Kwa hiyo Twitter afu ni fupi, uandiki ndefu sana. So huku unaweza nikaandika kidogo kwa Kiingereza kwa ufupi, ila Instagram inakuwa kidogo povu hivi.
Unaelezea, Naona yani mpaka comments mtu akikuwa unaona angushia pale pale comments.
Unaangusha.
E bana, time imekata lakini tuna vitu vingi sana vya kuweza kujua bana.
Yeah. Yeah. I like to be close to my people.
Da.
Hii kitu watu inabidi waelewe. Na
Yeah.
Yeah.
sometimes wasanii wenzangu wananiulizaga, ah bwana ungekuwa unachunia nyamaza.
Anajibu.
Niambia sikiliza, mimi nimeamua consciously kwamba niwe karibu na watu wangu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nitakuwa karibu pale ambapo wakiniona mimi nashikika, nafikika, unaona, naweza nikawajibu.
Yeah. Yeah.
Ile ndio natengeneza ukaribu na wao. Unaona? Kwa hiyo it's like hata mtu akinikejeli namjibu, sababu najua kuna mtu anajifunza based on jibu langu litavyokuwa sahihi. Sijibu matusi,
For real. Yeah.
Yeah.
najibu kama yaani mtu anaweza kaongea ujinga, afu mimi nikajibu kiprofessional. Na ng'ang'ana tunajibu sababu unajua kuna watu wanasoma, kuna
Yeah.
Yeah.
watu watanielewa where I am.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi nimeamua kuwa ni hivyo karibu na watu wangu kwa namna yoyote.
Now see you.
Yeah.
Haina noma. WAkazi, sisi tunakushukuru sana kwa time yako bro, au sio eh?
Bless, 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 bless.
All right, so next project.
Next project, man, wakae karibu. Of course sisi tuna work ethic management. Atan anakuja na wimbo wake mpya. Atan alitoa wimbo wake unaitwa Ng'ang'ania mwaka jana, ulifanya vizuri.
Yeah.
Now he's coming back with that wimbo wake mpya unaitwa Mama Sita, na yeye yupo katika ile project ya 25 Fly.
Yeah.
Album ya SSK. Watu wengi wanasema SSK imekufa. Hapana.
Bana we.
SSK, Sijamoka, Zaid, P the MC WAkazi. Tulisema kabisa tutakuwa tunatoa solo projects alafu inakuja solo album ya pamoja. Solo project pamoja.
Yeah.
Zaidi katoa solo, mimi nimetoa solo album, P the MC, wote tumefanya vyetu, Sijamoka. So now we are about to come back on rehab.
Yeah.
Na kwenye hiyo album 25 Fly na wao watakuwepo pia. So watu wakae tayari kwa ajili ya Atan, kwa ajili ya SSK, kwa ajili ya wasanii wengine wa work ethic, wapo wengi tu.
Yeah.
So basically wana Nation is a lot of projects ambazo mimi nahusika nazo za
Yeah.
Straight up.
wasanii kina Max Cortez, kina Chantel, wote hawa naona nafanya nao kazi kwa ukaribu.
Yeah. Yeah.
So basically people just be on the lookout for those. And then na deluxe version ya album ya Kisimani ambayo sasa hivi iko mkito, lakini deluxe version itakuwa inapatikana Boomplay with some like 3 more new songs.
Yeah.
Kwa nyimbo zitakuwa 21 now.
Yeah.
Itatoka pia more videos from the album na singles za kutoka kwenye album, especially video ya Nimezama inatoka very soon pia.
Yeah, yeah. Can't wait.
And then album mpya itakuja baada ya hapo, EP na album mpya.
I'll see you.
Yeah.
All the best, bro.
Always, always, always. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. It was an honor being here.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Aina noma, endelea kutusikiliza kwa sababu sisi tuko hapa mpaka time ya 10 kamili za jioni. Endelea kupakua application ya Plus 255 Global Radio kama tu unatumia smartphone. Nenda kwenye Google Play Store, download application ya Plus 255 Global Radio. Uwe moja kati ya watu wajanja ambao wanakula vitu vijanja, mastori kama haya unayapata umuhimu kupitia Plus 255 Global Radio, and you already know what it is. Tulikuwa na Sayona, bado tuko na Sayona mpaka time ya 10 kamili za jioni. Tagi la kutosha kutoka kwa Airtel, masaa mawili ya mwanzo pale tulikuwa na Vodacom, lakini bila kusahau snacks.
Snacks za Man Chips na Wild Mix. Well, we have Wild Mix ambazo zina animal shapes with different flavors.
Yeah.
Tuna barbecue, kuna tomato sauce, kuna salt and vinegar, na pia kuna cheese ambazo ni chama, right?
Yeah. You feel me?
Yep.
It is what it is. So, DJ Ashley, una ngoma gani ya WAkazi hapo tu bang naye wakati anarekebishia suruali yake by the way. Pole sana bana. Da.
Hatari. Lakini ndo siku hizi ndo mapigo haya, kuna magoti
Ndo mapigo yenyewe.
Yeah, ndo hizo.
zikiwa zimeshanika suruali.
Hiyo ni style kwa hiyo.
Aina.
Boda boda katisha.
So tunapata na ngoma gani ya WAkazi? Eh? Nimezama eh?
One of my classic joint.
Yeah.
Yeah, let's go DJ.
Yeah. Oh, nimezama mapenzini, nimezama. Oh, nimezama, siamini, nimezama. Uhuni nimeacha zamani. I'm a one woman man now. No stress, I make love now. Kwenye bahari ya mapenzi nimezama. How do I start to explain this? Mjuba nimezama kwenye bahari ya mapenzi. Na huyu dada tunajuana toka enzi, tushafanya kazi wote and shared platonic friendship. Hii ni next level, shorty's extra friendly. Utani umepitiliza but she don't offend me. Really how she come to befriend me? Vitu navyovipenda yeye wala havipendi. Like basketball au soka. She likes afro soul, mi kufoka. She does yoga, way too focused. Mi upoteza mawazo kwa club tu kutoka. We so different, maybe the reason we attract, baby we soulmates more than a perfect match. Nataka kuwa na ye, yeye pekee, milele mpaka mwisho, yani mimi na ye. Oh, nimezama mapenzini, nimezama. Oh, nimezama, siamini, nimezama. Uhuni nimeacha zamani. I'm a one woman man now. No stress, I make love now. Kwenye bahari ya mapenzi nimezama. Oh, nimezama mapenzini, nimezama. Oh, nimezama, siamini, nimezama. Uhuni nimeacha zamani. I'm a one woman man now. No stress, I make love now. Kwenye bahari ya mapenzi nimezama. Mahaba ni uwe, msukule nichukue, to my ex, sirudi kule, iwe kwa kulipwa ama bure. Mji ni shule, najifunza anyway. To please you my baby, my lady, my honey, my boo. It may sound like I'm exaggerating, but this is how I be feeling exactly lately. A freak in the sheets in the street, she a lady. Reason I ditch my tricks and learn to treat a lady. Sio kama demu Swahilini siwataki. Why bother? I'm dealing with a total package. Mtoto wa Masaki, attitude uswazi. Nikiwa na mawazo she's like baby usiwaze. Kujua mini wake anafarijika. Kwa kuwa yeye ni wangu mimi natajirika. I naona kama mvua za masika, kwake nimezama kama nimepigwa na gharika. Oh, nimezama mapenzini, nimezama. Oh, nimezama, siamini, nimezama. Uhuni nimeacha zamani. I'm a one woman man now. No stress, I make love now. Kwenye bahari ya mapenzi nimezama. Oh, nimezama mapenzini, nimezama.
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Oh, nimezama, siamini, nimezama. Uhuni nimeacha zamani.
Ladies and gentlemen.
Now, no stress, I make love now.
Ladies and gentlemen.
Ya mapenzi nimezama.
255 Global Radio.
On the mix right now, ladies, gentlemen,
Ladies and gentlemen.
Ashley.
Ladies and gentlemen. Ladies and
Ngoma 24/7. Acha burudani iendelee.